Moto mkubwa ulioanza alfajiri ya Jumanne umeteketeza maduka zaidi ya 8 katika eneo la Mpendae mjini Zanzibar, huku shirika la umeme ZECO likitupiwa lawama kwa kuchelewa kufika eneo la tukio. Mwanahabari wetu Faruk Karim na taarifa zaidi.
Moto huo ulioanza saa 10 za alfajiri unasadikiwa umetokana na hitilafu ya umeme, ingawa haijulikani imeanzia wapi. Hata hivyo, kikosi cha zimamoto kilifika wakati duka moja limeanza kuwaka, lakini wakilazimika kusubiri, ambapo mkuu wa kituo cha Mwanakwerekwe SS Hamadi Pandu alizungumza baada ya zoezi hilo kuteketeza maduka ya biashara zaidi ya 9.
Tunaendelea na kazi. Kwa ufupi, moto umeleta madhara. Moto umeleta madhara kama mnavyoona nyuma yangu hapo, maduka mengi yameungua, lakini bado tumeendelea kuudhibiti, kwani kama tusingefanya hivyo kuudhibiti, nyuma ya maduka haya hivi ninavyokueleza kuna godown kubwa tu la mitungi ya gesi, ni kitu ambacho kilikuwa tayari kishaanza kulitia wasiwasi.
Nachotaka kusema ni kwamba bado hatujabaini chanzo. Wananchi wanasema ni umeme, lakini kwa sababu ni vyombo vingi ambavyo vinashughulikia swala hilo, kuna watu wetu wenzetu wa fire, kuna TANESCO na wataalamu wengine.
Baadhi ya wamiliki wa maduka waliongea kuhusu hasara na mashuhuda waliongea na kuelezea moto huo ambao eneo hilo ni moja eneo kubwa la biashara.
Wasubirie wapige simu mpaka wale jamaa wazime umeme ndio waanze kazi yao. Kwa hiyo kusema ukweli hawalaumiki fire. Sasa labda tatizo liko kwa upande wa jamaa wa umeme.
Naibu Kamishna kikosi cha uokozi na zimamoto Zanzibar Gora Gora amewataka wananchi na wafanyabiashara kuweka bima na vitendea kazi vya uzimaji wa moto katika maeneo ya biashara, ambalo hilo ni moja ya changamoto kubwa Zanzibar inayoikabili hivi sasa. Kutoka Pakiswani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.